Bwana, nianze na nani podcast. Ni tarehe 1 Januari mwaka 2026. Hakika tumepata nafasi ya kipekee kabisa kuwepo mahali hapa, na niliwaahidi kabisa kwamba mwaka 2026 basi itakuja na podcast yangu. So nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea hiki ambacho naenda kukuletea. By the way, kutakuwa na visa mikasa mbalimbali ambavyo watu wengi sana watakuja kuelezea. Leo nina kisa changu kimoja kikubwa sana ambacho tunaenda kumsikiliza brother hapa ana kitu chake ambacho pengine kitaenda kukugusa, kitaenda kutoa somo na fundisho. Karibu sana mzee wangu.
Shukrani sana ese.
Pengine ndo tunataka tufahamu pengine mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Bentv Media, jina lako kwanza ni nani? Muhimu sana.
Jina langu mimi naitwa almaarufu sana wengi wananiita Depo Mtei. Au watu wangu wa karibu mara nyingi wanapenda kuniita Makanyaki.
Makanyaki. Ukiwa unamaanisha nini sasa?
Ni jina tu ambalo mtaani, unajua AKA zile za ujana na nini. Kwa hiyo katika watu ambao nilikuwa nao wengi wanapenda kuniita hivyo Makanyaki, wengine wanapenda kuniita Depo D'Souza, lakini jina langu kabisa halisi ambalo watu wengi wanalifahamu ni Depo Mtei.
Sawa, leo kitu gani unatuletea kwa ajili ya kuweza kushare na watazamaji ambao wanakutazama, pengine itaenda kuwa fundisho katika hiki ambacho unaenda kukielezea hapa?
Nina mengi ya kuelezea. Tuna vitu vingi sana. Unajua katika maisha tunazunguka, tunakutana na watu tofauti tofauti, tunapiga story na watu tofauti, tunasafiri huko katika safari tunakutana na watu wana matatizo yao, wana vitu vyao. Kuna watu wana vitu ambavyo wanatamani yani hata aongee ili mradi atoe ile dukuduku lake la moyoni. Kwa hiyo tunakutana nao, kwa hiyo vile vitu wanavyokuwa tuna share, tunaongea. Kwa hiyo naona hii ni funzo. Kwa hiyo kama ni funzo pia sio mbaya kama tujaribu kushare kwa watu na wao huenda wakajifunza vitu viwili vitatu ikawajenga pia. Kwa hiyo siku moja nilikuwa mimi ni mamangu ni mtu wa Mbeya.
Okay.
Yeah. Sasa katika kusafiri nikawa nimeenda zangu kusalimia home nini wajomba. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeshafika, ni mara nyingi waga nikishafika nikishasalimiana kila kitu mimi huwa, sababu mimi sijakulia shamba. Kwa hiyo nikishafika tukishamaliza kusalimiana, nikishafika jioni waga nachomoka narudi town kwa ajili ya kutafuta kama ni lodge au hoteli au ni guest, napumzika. Asubuhi tena narudi zangu kule napiga story, jioni nakuja napumzika huko. Sasa siku moja nipo katika lodge nikakuta na kuna kijana mmoja, yeye ni huwa anakujaga na mkokoteni, yani huwa anamuonaga sana anakuja na mkokoteni unakuwa una madumu kama ni design kama vile anakuwa analeta maji katika ile lodge. Unajua tena lodge za shamba kidogo yeye. Kwa hiyo maji huwaga yanasumbua. Sasa yeye ndo huwaga analetaga yale maji. Kwa sababu nilipomuona kamchangamkia, kwa sababu niliona ndo mtu ambaye pekee ni mwenyeji wa hilo eneo. Akaonga kabisa, huu nikipiga naye story huu ndo atakuwa ananionyesha maeneo, machimbo nini. Kwa hiyo nikamzoea tu ghafla tu, bwana vipi fresh, piga piga story, bwana unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Joshua. Ah, safi sana. Piga piga story huku na huku kuna huku kuna huku, tukazoeana. Kwa nikinunua msosi tunakula wote nini. Kwa hiyo akawa kama ni mshikaji ambaye ni ghafla tu. Sasa katika kupiga piga story akaniuliza da, akaniambia brother, hivi ulishawahi kuwaza kuwa tajiri? Nikamwambia tajiri of course, kwa sababu ni kitu ambacho kila binadamu anakihitaji, na hiyo ndo hatua ya mwisho ni katika dunia. Fanya vyote lazima uhakikishe una pesa. Akaniambia da, unatamani kupata kwa njia gani? Nikamwambia mimi njia yoyote, kwa sababu pesa ni pesa. Hamnaga pesa halali wala pesa haramu. Pesa ni pesa, ila njia ndo kuna njia ya halali na njia ambayo sio halali. Ila lakini ikishafika kwenye mikono kwamba hii ni pesa, hiyo ni pesa kaka. Akaniambia sawa. Sasa tukawa tunaendelea stories zingine. Baadaye anauliza kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia hamna. Basi fresh, ngoja tu mwana tukaamua tukuuliza fresh. Kwa piga piga story tumeendelea huku na huku, nikanamuuliza huku bwana vilimo vinaendaje, mashamba nini, kutaka kulima labda Bwana huku fulani piga piga story, piga piga story. Sasa siku moja akaniambia, da brother bwana, mimi nina jambo langu natamani kuongea, lakini nakosaga yani ule kukaa na mtu kuongea naye, lakini at least hata bro nimekuona tunaweza bwana nikuhadisie tu, yani mradi hata nafsi yangu iweze kupoa. Nikamwambia niambie tu, hamna shida. Akaniambia da brother, mimi unavyoniona hapa, mimi nilikuwa tajiri. Tajiri yani nikisema tajiri
Huyo kijana ana umri wa miaka mingapi kwa kumtazama tu umri wake?
kwa kumtazama ana miaka kama 25.
Alikuwa tajiri.
Ananiambia ni mimi nilikuwa ni tajiri mkubwa sana, ila kwa muda mfupi nilikuwa tajiri kwa muda mfupi, afu nikawa maskini kwa muda mfupi sana. Nikamuuliza yani kwanza kwa umri wako yani ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu kwa umri wako wewe ukikutazama yani kwa muda ambao unaniambia ulikuwa tajiri, maana yake ni muda ambao utakiwa uwe shule. Sasa inakuwaje ukawa tajiri? Akaambia da bro, huwezi amini kaka, mimi nilikuwa na pesa nyingi, nilishika pesa nyingi sana, lakini zilipotea katika mazingira ya kutatanisha na pia hata upatikanaji wake pia. Nikamwambia hebu nielekeze kwanza, ni ilikuwaje kuwaje? Akamwambia bro bwana, mimi nimekulia katika familia, nimezaliwa katika familia ya kimaskini. Nilikuwa naishi na wazazi, baba, mama, lakini mzee yeye alikuwa ni mtu wa tungi sana. Kwa hiyo bi mkubwa yeye ndo mtu ambaye anashughulikia masuala pale home, vyakula, sisi hivyo hivyo kwenda shule, japo shule zenyewe ndo hizo ambazo shule zetu hizi za kata. Na hata uniform pia, yani namna vyakula home sio hivyo, kwa sababu bi mkubwa yeye ndo alime, bi mkubwa yeye ndo afanye nini, mzee ni mtu wa tungi, akirudi tungi, kalala tungi, ugomvi bi mkubwa. Kwani hakuwa maisha ambayo ni mazuri kuanzia kwa maelewano ya home mpaka kipato. Nikamwambia basi, da pole sana. Akaniambia da fresh. Ila sasa baada ya muda kadhaa hivi kupita, mzee akafariki kwa masuala ya ugonjwa nini wa pombe tena zishatafuna maini na nini. Kwa hiyo mzee akawa amefariki. Kwa hiyo pale mtu kabaki watatu, nikabaki mimi, bi mkubwa na mdogo wangu wa kike mdogo. Nikamwambia kwa hiyo ikawaje sasa? Akaniambia baada ya mzee bwana kufariki, mimi nikaona kukaa nyumbani ni uongo, siwezi kukaa nyumbani. Ikabidi mimi nikatoka, nikaingia zangu town Mbeya pale mjini pale katika ile stendi ya mabasi ya Mwanjelwa pale. Kaniambia bwana, katoka zangu nikasema ngoja niende zangu town nikapambane, nitajua huko mbele ya safari nini kitakuwaje.
Yeah.
Kwa alipofika pale stendi, akae maisha yake ni kulala ni stendi, kulala stendi, kula stendi, kushinda stendi. Lakini sasa mlo wake ulikuwa ni wa taabu sana, kwa sababu wakati anaingia pale hamna mtu anamjua. Kwa hiyo alikuwa anategemea akifika pale labda ile mtu anashuka kumsaidia mizigo, amtie shilingi 500, amtie 1000, hivyo akusanye kusanye zifike hata 2000 bukujelo aweze kula. Lakini mwanzoni ikawa ni shida kwa sababu hamna mtu anamfahamu. Kwa hiyo na watu kuzuka kwenye stendi ni swala la kawaida. Na wezi ni swala la kawaida. Kwa hiyo hauwezi ukamwamini mtu tu from nowhere, tu ni kirahisi rahisi tu umemwona mtu bwana nibebe mzigo, inakuwa ni shida. Kwa hiyo akawa hivyo hivyo pale anakaa, magari yakija anaomba, akishafika wale abiria wote wameshuka, anaomba kusafisha magari, anasafisha, anapewa buku, safisha magari yake matatu manne. Taratibu bwana watu wakaanza kumzoea, wakawa wanamuona pale pale. Wana taratibu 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 kidogo akaanza kuzoekana. Kwa hata mtu bwana ana mzigo wangu, ambaye una mzigo, ngoja kuna dogo nikuitie. Anaita wa mpelekee. Dogo akawa anabeba. Akawa sasa at least anapata shilingi 5,000 kwa siku, 6,000 anaanza kuzishika. Kwa anaweka hela, anaweka hela, akipata pesa anarudi home chap. Akifika bwana bi mkubwa vipi hapa, ananunulia mafuta ya kula, sukari, chumvi, anawekea pale, bwana mama niangalizie huu, ngoja nikapambane, nikirudi nipate hata uniformu, mashati mapya, huyu aendelee na shule. Anarudi tena town. Sasa sehemu ambapo yeye alikuwa anakula, alikuwa ni anakwambia alikuwa anakula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo anachokifanya kile, anaenda kwa mantilie, anaweka oda kabisa ya ule chakula kikishaisha ule yale matandu ukoko ule, yeye ndo anaweka oda. Kwa bwana mama naomba niwekea kwa wake kwa 2000, anakula nusu anabakisha, Usiku tena anakula yale, anakuwa analala.
Mm.
Sasa akawa ameshazoeana na wamama pale, wanamjua kwa sababu alikuwa yani alikuwa na tabia njema kwa watu, wakawa wanampenda sana. Sasa siku moja kalala zake pale pale stendi, waga na nguo zake anazifunga kwenye mfuko, kwa hiyo unakuwa ndo mto wake, kwa hiyo anazilalia shuka, analala zake. Sasa siku kalala zake kwenye maboksi, kaeka mto wake pale kalala. Akaja yule bi mkubwa ambaye huwa anamuuziaga chakula, akamwamsha, bwana Joshua, Joshua, mimi bwana nataka tuongee mamoja.
Mm.
Akashangaa, saa hizi kuna nini? Akamwambia bwana, mi pale ofisini nataka niongeze biashara, kwa hiyo nataka ukiacha chakula nataka niongeze na chips.
Mm.
Tayari na kijana lakini sina mtu wa kumsaidia, kwa hiyo nataka nipate kijana ambaye atakaye kuja kumsaidia pale. Kwa hiyo mimi nataka bwana uje pale umsaidie, kwa hiyo utakuwa unalala kwangu, utakuwa unakula kwangu, na kila siku nitakuwa nakupa shilingi 6,000.
Mm.
Akaona safi, kwa sababu kama 6,000 sawa naipata, lakini naipata 6,000, uwezo wa kupata 6,000 kwa sasa hivi ninao, ila sasa kulala shida na kula pia shida.
Nzuri hiyo ya.
Kama kula pale nini kila kitu is okay, safi. Basi akakubali, ila sasa dogo alikuwa amejipanga kesho yake alikuwa na safari ya kwenda home. Akaambia sasa mimi kesho natakiwa niende nyumbani nikamsalimie bi mkubwa, kuna na baadhi ya mazaga yangu nimemwandalia nimpelekee.
Mm.
Akaambia sawa, hamna shida, wewe twende asubuhi, niambie nitakupa nauli na kiasi kidogo cha kumwachia mama pale, uende urudi. Kweli asubuhi dogo akafunga safari, akafika, akamwachia bi mkubwa pale mazaga, yeye akarudi zake. Kaja akakimbia, wakaanza kazi kesho yake. Kesho yake wakaanza, wakawa wanauza hivyo hivyo. Unajua biashara inaanzaga taratibu inakuwa.
Mm.
Kwa akafanya kazi wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya kwanza ile wiki ya kwanza ikanasuasua, wiki ya pili biashara ikaanza kuchanganya.
Kakubali ya.
Wiki ya tatu biashara ikaanza sasa inaeleweka kwamba sisi bwana kila siku tunauza ni kuanzia gunia 2 kwenda mbele.
Kuna.
Wiki ya nne ambao ndo namalizia mwezi, anaambia siku hiyo asubuhi aga ni kawaida, akishamaliza kuuza atapeleka mahesabu pale asubuhi, ndo anaangalia bwana, hapa tuongeze kuku kadhaa ama viazi hivi, anapewa hela, anaenda sokoni, anarudi.
Mm.
Kashamaliza vitu vyake, kashapewa hela, akaenda zake sokoni, anarudi, anafika pale ofisini akakuta kuna watu wengi sana wamejazana.
Mm.
Sasa shangaa pale pana kitu gani pale? Kwa wakati kasimama pembeni, sababu alikuwa hawezi tena kufikisha mizigo pale, tayari pana watu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi akamwambia dereva, bwana simama kwanza nione pana issue gani pale.
Kuna nini?
Kwa hiyo akamwacha dereva akawa anasogea taratibu. Kidogo anaona pana na gari ya polisi imepaki pembeni.
Mm.
Bado anawaza pale pana kitu gani? Hasa wakati amesimama aendelea ajui aanzie wapi. Akaona kuna dada katika upande wa dada ambaye anauza chakula.
Mm.
Kuna wale wafanyakazi wake. Mfanyakazi wake mmoja anatoka anakuja huku aliko analia.
Mm. Mm.
Sasa alivyomuona dada akamkimbilia, yani akamkumbatia, dada Joshua bwana, sister amefariki ghafla, ambao ndo bosi wake.
Mm.
Amefariki eh. Sasa anaye anashindwa hata kumuuliza imekuwaje, anaona na tayari gari nani mwili umepakiwa kwenye gari ya polisi, gari inaondoka.
Mm. Mm.
Akabaki anaishangaa ile gari imekuwaje. Anajaribu kuuliza sasa, uliza wale watu ambao wako pale, wale wenyeji wake. Kila mtu yani nikachanganyikiwa, huyu analia, huyu ifanyeje?
Mm.
Alichokifanya ikabidi akaambia tu kwanza yule dereva, bwana wewe lete mizigo iweke hapo. Ikashushwa pale. Akamuuliza yule mwenzie sasa ambaye anafanya naye kazi, imekuwaje? Akamwambia bwana, shangaa tu watu wametoka ndani wanalia, sister alilala, baada ya kuondoka sister akawa amelala.
Mm.
Shangaa anamwamsha haamki.
Amki.
Basi maiti kapelekwa hospitali, wakapanga kusafirisha, wakasafiri, wakaenda wakamuhifadhi kijijini kwao, au wakarudi zao baada ya kuwa wameshamuhifadhi. Sasa waliporudi akawa anawaza sasa hapa katika biashara inabidi tufanyeje? Nirudi tena kule stendi? Uongo. Ngoja mimi nikomae hapa. Sasa yule sister ana kaka yake, maana pale alipokuwa anakaa ni kwao, yani walikuwa hawajapanga ile nyumba ni ya kwao.
Mm.
Ana kaka yake, ile kaka yake yule ni mlemavu. Akaambia bwana bro, Hii biashara hii tunabidi tuiendeleze.
Mm.
Kwa kama sababu hapa tayari kuna vitu hivi vilishakuja, vipo hivi hapa na uzuri vifanyike sababu vya kuanzia tayari tunavyo.
Inabidi ifanyike.
Labda tu ni kiasi tu kidogo hapo tuongeze tu vingine mafuta nini. Ah, kweli bwana. Sasa mimi sijui hizo biashara na akamwambia wewe tuwezeshe, mimi nitakuwa kila siku nitakuwa nakulipa shilingi 10,000.
Mm.
Ah, akamwambia basi sawa, wewe niambie tu kiasi gani unataka. Dogo pale bwana akatoa, akamwambia, akapewa hela, akaanza kukimbiza. Kakimbiza hivyo siku ya kwanza, ya pili biashara tena, kwa sababu zile siku ambazo walikuwa hawajafungua kidogo vitu vika havinani, afu na wateja wengi walikuwa wanakuja pale, walikuwa asilimia kubwa ni wateja ambao wamezoeana na ule sister ambaye amefariki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa dogo aanze kutengeneza wateja wake.
Ni wateja wake.
Kwa hivyo taratibu, na yeye sio mbaya kwa sababu tayari alikuwa watu pale wanamfahamu fahamu, kwa hiyo haikuwa mbaya sana. Dogo bwana akakimbiza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bado biashara inazorota. Siku ya nne kuna mteja wao mmoja waga akipita waga anakujaga na gari yake moja kali. Anambia anakujaga pale waga ashuki kwenye gari. Yetu anaiba, naomba kuku watatu hapo. Afunga, aondoka. Sasa yule akaja siku hiyo bro akasimama, vipi mdogo wangu? Safi, pole na msiba, shukrani bwana. Akamwambia nikee kuku wawili. Akamwekea, wakati anampeleka akamwambia mdogo wangu, kwa hiyo biashara sasa hivi anasimamia nani? Akamwambia bro hapa anasimamia mimi, ila mtaji nimepewa. Kwa hiyo ila nimepewa, ila kifupi kwamba mimi ndo nasimamia, sababu mimi ndo nimlipe yule, sio yule atulipe sisi.
Mm.
Akamwambia basi sawa. Sasa mdogo wangu, nikwambie kitu, biashara hazifanywi hivyo. Biashara zina process, biashara zina vitu vingi.
Mm.
Usimuone mtu tu anakaa anafanya biashara anauza. Akamwambia bro sijakuelewa. Akamwambia utanielewa. Wewe kesho usifungue, njoo nyumbani.
Mm.
Namba yangu hapa, andika, nipigie simu kesho, njoo. Kesho usifungue. Njoo asubuhi sana. Kweli mdogo dogo asofanya fanya biashara asubuhi, kapigia simu bro bwana, akamuelekeza akafika. Kufika jamaa akamwambia anaingia ndani, anafika kwa mshikaji, kwanza ni hakuamini. Ambaye aliingia kwenye bonge moja la jumba.
Ya kifahari.
Yaani bonge bonge, yani hilo ni kasri yani.
Mm.
Bonge moja la jumba. Anaingia ndani akakuta jamaa anaishi mwenyewe, yani ana nje ana magari karibia 6, afu yote magari ya kifahari, magari ya pesa. Afu anaishi tu peke yake. Kwa hiyo ambia bro bwana, utajiri huo, ambia mdogo wangu, biashara ziendagi hivyo.
Mm. Zina process zake.
Zina process zake. Kwa sababu mdogo wangu nakuona una heshima, nitakusaidia, nitakupa njia.
Mm.
Dogo alivyoona hivyo akaona hapana. Bro naomba unisaidie. Akamwambia basi wewe usijali.
Mm.
Sasa hivi saa ngapi? Ilikuwa kama ni saa 3 hivi. Akamwambia basi sawa. Na kuna sehemu inabidi mimi nikupeleke. Wakaingia kwenye gari. Akamwambia wakaingia shamba ndani ndani huko msituni milimani, yani ni mbali.
Mm.
Wameingia wamefika, kuna sehemu ukifika inabidi uache gari, yani gari tena haiwezi tena kwenda sasa.
Kwenda.
Inabidi mtembee. Akamwambia akafika anatembea, unavuka mto, kuna mto unavuka, unavua kabisa viatu, unakunja suruali, unavuka mto.
Mm.
Ukivuka tu mto, mbele ndo unakuta kuna kakijumba sasa. Kuna mzee yuko hapa. Lakini sasa cha ajabu unakuta ile, yani ni pana shazi, pana watu ni wengi. Lakini sasa yani wao waone, yani huwezi ukawaza kwamba ile eneo jamaa inaweza kuwa na watu wengi kiasi hichi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo alipofika tu ule mzee, alivyomuona tu ule bro, ni watu kwamba wanafahamiana muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo akafurahi, bwana umekuja bwana, bwana nimekuja, njoo bwana, huwezi kukaa foleni kijana wangu.
Mm.
Kaa wasalimiana pale, vipi mjini huko, piga piga story. Akamwambia bwana, kijana wangu bwana, mdogo wangu anafanya biashara, lakini unajua anafanya biashara ya kitoto, afanya biashara ya kishamba, bwana nimemleta kidogo, uone unamsaidiaje bwana kijana.
Mm.
Mzee akamwambia basi sawa, haina shida, haina tatizo, mdogo wangu umefika. Akaambia tu bwana, huyu kwa kumwangalia huyu, ngoja kwanza tumpe tu kitu simple yani, cha kufanya kwanza biashara yake kwanza ikue.
Mm. Iko
Akaambia bwana, sikiliza mdogo wangu, nakupa dawa. Hii dawa nataka pale nyumbani naona pana una mtu kilema, yani una bosi wako kilema pale.
mm.
Kwa hiyo nataka hii dawa unayokupa, nataka uende ukaiweke chini ya mto anaolalia.
Wake.
Kwa hakikisha hii dawa ipo kwenye mto, yani ana kila siku anailalia.
Mm.
Kwa dogo pewa pale dawa, wakafurahi, wakarudi zao na bro. Akafika kamtaimu jamaa ipo zake nje, waga anapendaga sana kuja kukaa nje pale kwenye biashara.
Mm.
Kwa hiyo akamwambia brother bwana, ngoja kwanza nikutie msosi hapo kidogo. Akamwekea pale viazi nini soda. Kwa jamaa wakati anakula akaingia ndani, akachukua ile dawa akamwekea kwenye mto.
Mm.
Basi alivyomwekea kesho yake, kwambia waga wanafungua ile chips kuanzia saa 6.
Mm.
Saa 6 mpaka saa 1 usiku ni kashaagizia gunia karibuni 6 za viazi.
Watu wameaminika.
Watu wanamiminika. Akamwambia ni anauza mpaka inakuja kufika saa 4 saa 5 usiku.
Mm.
Yaani kwamba ni kila kitu kimeisha na huwezi tena kupata viazi kwa sababu masoko yashafungwa, huwezi kupata chochote na watu bado wamekaa wamenuna.
Mm. Watu wanataka huduma.
Kwamba inawezekanaje yani sisi tunakuja tunakosa viazi. Wana mind yani. Inabidi kesho yake anaenda anaagiza gunia 10, anakuja anafungua anauza.
Mm.
Anauza, anauza, anauza. Akauza akapata pesa nyingi sana ndani ya siku 3.
Mm.
Yani kashauza mno. Kwa siku ya 4 ya 5 yule jamaa yule ambaye sasa yule kilema inabidi atoke, kwa sababu zile msiba uaga unaisha unaita sijui 40 nini.
Mm. Mm.
Kabidi yule kilema sasa aende kwenye 40 ya dada yake, inabidi asafiri.
Mm.
Kwa bwana asafiri hapa, inabidi mimi niende kwenye 40 hapa, basi sawa, akamtia pale hela nini, yule akasepa. Sasa kitendo cha kusafiri ni tayari kashakosea masharti, inabidi yule awe analalia kila siku ile dawa kwenye mto, na yule ndo kashaenda kwenye 40 ya dada yake.
Mm. Mtu. Mm.
Kwa maana yake tayari kashazingua.
Mm. Ashazingua.
Ndani ya siku ya 4 kashazingua. Kwa yule alivyoondoka kama kawaida, yeye haelewi.
Mm.
Kesho yake kaagiza kama kawaida gunia zake 12 zimefika. Wapi, gunia moja kuisha mtihani.
Kama mtihani.
Gunia moja kuisha mtihani. Sasa imekuwaje? Ikabidi amcheki bro wake yule sasa alimpeleka. Akamwambia bro bwana hapa 1 2 3. Akamwambia kwani ile dawa umeitoa? Akamwambia hamna, ila kasafiri. Akamwambia yani wewe hakutakiwa, yani takiwa hata huo mtu aondoke nao wasafiri nao.
Akalale nao huko.
Akalale nao huko huko anakoenda huko. Kwa hiyo inakuwaje? Akamwambia ni hapo da. Hapo mambo yashakuwa mengi. Kwa hiyo cha kufanya inabidi turudi kwa mzee. Inabidi mimi nawe turudi kwa mzee nimpeleke. Ni kwa sababu ukienda mwenyewe kwanza utaweza kupakumbuka.
Mm.
Inabidi tuende wote, lakini inabidi najua ata mind sana, lakini nitajaribu tu kuongea naye. Kweli kesho yake jamaa kufungua, ikabidi wakaenda. Walivyoenda akaambia bwana, sasa hapo wewe kwa sababu tayari ushazingua, inabidi huyu sasa huyu jamaa anavyorudi, kuna dawa nitakupa utamwekea kwenye chakula, akila atakufa.
Mm.
Umeona? Akila atakufa.
Atakufa.
Lakini atakapofariki, hatofariki kwamba amefariki, ila ni jamii kimazingaombe, jamii itajua kwamba jamaa amefariki.
Kimazingaombwe tu. Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tutakuwa tunajua, mimi nitakuwa na kazi naye, mimi najua atakuwa atafanyaje. Akishatokea hilo, mimi nitakwambia nini ufanye ili vitu vingine viendelee.
Huo ni utajiri, wote tunatafuta utajiri huo.
Huo utajiri. Ila sasa hakikisha kwenye msiba wake usiende. Yaani na kusisitiza sana, kwenye msiba wake usiende. Na ikitokea ukasikia hizo taarifa kwamba amefariki, hata maiti yake usiiguse.
Mm.
Sawa sawa, akakubaliana kweli. Akamwambia basi huyu hapa ratiba yake kurudi inaonekana hapa bado ana kama wiki mbele.
Mm.
Sasa hizi wiki, kwa hiyo kwa upande wako, sababu ushanunua vitu vitaharibika, kwa hiyo itabidi sisi tumvute, wakati unarudi na yeye arudi.
Mm.
Akamwambia basi sawa. Kwa wakati jamaa kule kawaza tu bwana, mimi ngoja nirudi zangu town bwana, Akarudi zake, wale nao wakarudi.
Mm.
Kwa hiyo kesho yake ikabidi jamaa afungue. Alipofungua, Kama kawaida dawa alipewa akamwekea kwenye msosi, akampelekea zake msosi.
Jamaa alikuwa
Na alikuwa asharudi, walirudi wote siku moja tu, walipishana masaa. Akamwekea kesho yake jamaa akafungua akamwekea dawa ile, jamaa alivyokula tu kama kawaida.
Kadanji.
Wateja kwanza.
Okay.
Wateja bwana, mbona jana hujafungua? Yaani juzi yake vitu vilikuwepo hawajaja. Jana kesho yake hajafungua, walalamika. Kwa bwana wateja kama kawaida bwana, wakafurika. Kesho siku ya kwanza, ya pili kama kawaida, ya tatu anavuta. Umeona? Anavuta mpaka hapo katika biashara yake dogo ambayo alipelekwa kule kwa mganga ishakuwa siku 6, maana yake ana 6 hapo katika biashara.
Okay.
Ana siku ya 6 na tayari kashauza mno, yani ndani ana pesa ni nyingi. Yule kijana yake ambaye alikuwa yupo naye toka mwanzo ni wapo wote kama kawaida, ni akumtema yeye. Yeye mwenyewe tu anashangaa, anambia ah, wewe tulia, biashara ndo zipo hivi. Unajua yani anampikia akiuliza inakuwaje, anambia wewe usiwaze, tulia.